Ni usingizi wa aina yake, ndivyo ambavyo unaweza kusema ukizungumzia tukio la marubani wawili wa ndege ya shirika la Batik Air nchini Indonesia ambao walilala kwa dakika 28 wakiwa angani Januari 25 mwaka huu. Ndege hiyo aina ya Airbus A320 ilikuwa safarini ikiwa na abiria 153 ikitokea Sulawesi kwenda mji mkuu wa Indonesia, Jakarta, ambapo mamlaka za anga nchini humo zinachunguza tukio hilo wakati marubani hao wakiwa wamesimamishwa kazi. Inaelezwa kuwa mmoja wa marubani hao alilala kutokana na uchovu wa kuwalea watoto wake pacha baada ya kuwa amerejea kazini akitoka katika likizo ya mwezi mmoja. Rubani kiongozi alimweleza msaidizi wake kuchukua udhibiti wa ndege hiyo takriban nusu saa baada ya kuruka, kwa maelezo kuwa alihitaji kupumzika. Hata hivyo, rubani msaidizi ambaye alikuwa na uchovu wa kulea naye alilala, na walipopigiwa simu na mamlaka ya udhibiti wa anga hakuna aliyetoa majibu kwa muda huo wa dakika 28. Baadaye rubani kiongozi alipoamka alikuta mwenzake pia amelala, huku ndege hiyo ikiwa nje ya njia yake ya kawaida, lakini walifanikiwa kuitikia wito wa kuongoza ndege na mamlaka za Jakarta na hivyo wakatua salama.